Mchujo eh?
Yes, nimesikia leo ndo mchujo wenyewe wanachukuliwa watu watatu kati ya wale 71 ambao wamechukua fomu.
Mm.
Ehe, CCM leo ndo wanachuja leo wajue sasa kuendelea na step nyingine.
Mm. Leo matumbo joto.
Leo matumbo yote kwa wale ambao wamechukua fomu ya uspika.
Okay. Mm.
Leo ndo leo.
Hebu tupitie magazeti bwana. Mimi na Nipashe na Zanzibar Leo, una nini?
Leo mimi na Habari Leo, lakini pia nina Uhuru na Mwananchi. Na kwa kuanza na Habari Leo, naona kuna habari inasema kwamba serikali ya bana wakaguzi wa ndani fedha za miradi, iko ukurasa wa 4.
Mm. Mhm.
Lakini nyingine inasema kwamba Duni Masud mmoja kumrithi Maalim Seif, ukurasa wa 4 hii.
Mhm.
Na kuna habari nyingine hapa inasema machinga watoa kauli moto Mchikichini.
Mhm.
Machinga wametoa kauli yao kwenye ile issue ya moto ile, ukurasa wa 2.
Ya moto ile. Kurasa ngapi huo? Okay.
Na wewe huko?
Sawa, mi Nipashe bwana wanasema mbivu mbichi uspika CCM. Kitendawili wagombea kutenguliwa leo. Chekecheo kuchuja waombaji 71 hadi watatu.
Sawa sawa.
Ukurasa wa pili hii.
Kwa hiyo 68 wote watakuwa nje leo.
Leo ndio hivyo itakachofanyika leo.
Naona kuna katuni hapa. Wote wanakimbia kwa kila mtu anakimbia kwa nguvu anazoweza aweze kufikia kiti cha spika.
Wanakimbilia kiti. Sawa.
Sawa sawa.
Mkewe Sabaya, nitahakikisha mume wangu anakuwa huru. Hii iko ukurasa wa pili, ni kuhusiana na kesi ya Sabaya.
Ya Sabaya. Sawa.
Lakini mwingine anasema Sugu sasa apigie debe wa Tanzania chanjo ya corona.
Oho.
Ukurasa wa 3 hii.
Haya, sasa mimi na Mwananchi hapa inasema kwamba maswali lukuki moto masokoni. Anasema wadau wahoji kwa nini matukio hayo yamekuwa yakijirudia nyakati za usiku na sababu za kushindwa kuuzima wala kuwapata wahusika. Lakini tunachoamini kwamba serikali bado inaendelea kufuatilia na kila kitu
Aisee. Kitakuwa wazi.
baada ya uchunguzi. Na kuna habari hapa juu inasema utani wa Wapare. Wapare kula ugali kwa picha ya samaki.
Hiyo ni hatari hiyo.
Haya, huyu anasema, kuna habari inasema message za Mbowe, Luten, Urio za tajwa.
Sawa sawa. Zanzibar Leo sasa.
Kurasa wa 5 hii. Huyo moto bado naona picha yake kubwa kabisa iko hapo.
Zanzibar Leo bwana, wao wanasema kampuni UAE yaweka saini uwekezaji miradi kujenga hoteli kubwa, nyumba za makazi, yavutiwa na mazingira ya uwekezaji Zanzibar.
Sawa sawa.
Naona hii habari pia imeandikwa sana leo kwenye magazeti.
Hata yes, imeandikwa sana kwenye magazeti hiyo habari. Yeah, ni habari njema lakini sana.
Ndio, yani kweli kabisa.
Kwa kuisoma hii ipo ukurasa ngapi?
Hii habari inapatikana ukurasa wa pili. Nyingine inasema tetemeko la ardhi laua watu Afghanistan.
Sasa hii ni habari mbaya sana.
Habari mbaya sana, inapatikana ukurasa wa 11. Mimi nimemaliza kwenye upande wa habari za ndani.
Nani? Ngoja nikusomee Uhuru hapa habari kadhaa. Inasema kwamba mageuzi sekta ya kilimo mifugo yaibua wadau. Lakini pia kuna habari inasema sababu za mauaji ya kifamilia nchini zatajwa, ukurasa wa 3. Na nyingine inasema Rais Dr. Mwinyi azidi kupaisha Zanzibar kiuchumi.
Tuingie kwenye michezo. Michezo Zanzibar Leo anasema ligi ya netball muungano kuanza Januari 29. Lakini Nipashe kwenye michezo wao wanasema Pablo amchambua Boko.
Uhuru
Afunguka mazito. Ngoja nimalizie. Afunguka mazito huku akiwataka mashabiki kuvuta subra wenyewe, asema dash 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 kwenye michezo.
wenyewe. Sawa sawa. Sasa ngoja nikupe Uhuru hapa. Uhuru wenyewe wanasema kwamba serikali yaifagilia COSOTA. Na pia wanasema kwamba wadau waichambua Simba waipa mbinu kuishusha Yanga.
Haya, hatari sana. Kwenye nyingine
Pewa mbinu pale, taka kufaulu vizuri, fanya hivi na hivi na hivi. Haya, nyingine nasema Yanga ya noa makali kwa Mbuni.
nafikiri tuishie hapo.
Tuishie hapa eh.
Tuishie hapo.
Sawa sawa.
Sasa.
Naomba nikupatie. Sasa tuende kwenye ile safari yetu baadaye.
Sawa, sawa, sawa.